Okay, so umesema alikutumia pesa. Kwani hizi pesa ni kidogo kiasi gani ama ni mingi kiasi gani mpaka unashindwa ni kusema pesa kiasi gani? Because umekuwa na tashwishi sana mpaka anashindwa inakuwaje. So huyu Kevo alikutumia pesa kiasi gani?
Hizo pesa zenye zinanifanya mpaka nikuite ni pesa mingi. 50,000.
Leo wana kwa nguvu na kwa baadhi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, I'm really happy because leo nimekutana pia na Joe na Stella na Sima na Joe limeingia akilini jamani. Nimekutana na Stella na Stella mwenyewe amenitafuta akaniambia kuna vitu ambavyo anahitaji kuniambia. Unaelewa? Mimi mwenyewe nasubiria sana niambiwe because pia mi napenda kusikiza sana because unajua pia nisiposikiza itakuwa kama ndo hivyo sifanyi sitendi haki kabisa. Unanielewa? So ndo hivyo nataka tupige story naye tuone kama kweli mambo itakuwaje because pia mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, na amenielezea, ameniambia kuwa kuna kitu ambacho kimetendeka ambacho kiko very funny na ambacho it's very unexpected by the way, na mimi nimeshangaa pia inakuwaje, lakini pia ni vizuri ajieleze mwenyewe na aseme ni kitu gani ambacho kime happen ndio tuweze kujua vizuri. Mambo Stella, kwa fresh barida, hali yako
Poa sana. Niko poa. Niko salama.
uko salama?
Mm.
Naona leo at least una smile kidogo, hujaunung'unika.
Ah, mambo iko vibaya. Yeah.
We, jamani mtanisamee hii homa we inanifanya yani siko comfortable na kazi, bali kwa sababu kwa ajili yenu mimi napambana tu bana. We napambana. Let me believe sitakuambukiza homa jamani, that's why nimecheza mbali sana.
Homa iko kila mahali. Mm.
We so mtoto anaendeleaje?
Mtoi ako sawa. Ah, hata amebebwa na marafiki zake. At least sahii hatanisumbua. Mm.
So shai ushapata marafiki Nairobi?
Eh, unajua ukikuwa mahali tu, ukikuwa mtu wa watu lazima utapata marafiki.
Okay.
Mm.
Wow, that sounds so nice by the way. So tumezungumzia kuhusu marafiki na ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahikia. So una mpango wa kurudi ushago hivi karibuni?
Ah, sioni nikirudi. Eh, nitakakaa huku.
Okay.
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuahidi kuwa nitakutafutia kazi, kazi yote ile ambayo nitapata. Nikishapata kazi mimi nitaconnect by the way. Uendelee kufanya because pia tunahitaji ukaribu wako ndio tuweze kila kitu kiendelee kuflow vizuri because bila hivyo inakuwa ni ngumu kidogo, si ni kweli? So what exactly ambayo imefanya umenitafuta?
Sasa mimi Lamo, hizi mambo za huyo mwenye alikuwa niseme baby daddy wangu.
Si bwanako tena.
Ah, hapana kwa bwana, si nilijaribu kuleta mambo ya kuongea lakini yeye nikaona hayuko kwangu.
Interested.
Eh. So mi niliachana na mambo zao kwa kushinda ati nikimfuatilia niliachana, lakini kuna kitu yenye imenishangaza sana juu huyu Kevo last time kuongea na yeye ni ile siku yenye ulikujanga, hatuku communicate ati tukaelewana, alisema tu mimi nirudi ushago, niende nikae ushago, lakini unaweza imagine ananitumia pesa tu.
Okay, so umesema alikutumia pesa. Kwani hizi pesa ni kidogo kiasi gani ama ni mingi kiasi gani mpaka unashindwa ni kusema pesa kiasi gani? Because umekuwa na tashwishi sana mpaka anashindwa inakuwaje. So huyu Kevo alikutumia pesa kiasi gani?
Hizo pesa zenye zinanifanya mpaka nikuite ni pesa mingi. 50,000 hata hazijawahi ingia kwa simu.
Hebu nionyeshe message by the way. Nionyeshe message.
Alituma na aongeangi. Sasa mimi nashindwa ni plan gani ako nayo na mimi. Juu haezi nitumia tu pesa tu hivo.
From nowhere, sio?
Eh. So mimi nikaogopa tu.
We 50,000 for Kevin. Oh, anaitwa Kevin. Kevin ni jina la madoido.
Eh, sasa hizo zenye amenitumia mimi Lamo, nataka unisaidie.
Kevin. 50,000. Hebu nione 50, mimi nimeona vibaya kweli? 50,000, 50,000 na acha kidogo niangalie vizuri. Acha kidogo niangalie vizuri. Wow. 50,750. Sasa 750 za nini anatuma za juu surely?
Sasa hizo pesa mimi zimenishtua. Juu lazima akuwe ako na nia mbaya ama anataka tu kunieka tu kwa nini, kwa shida tu. Juu ile siku tuliongea Hata hiyo siku hata hakushinda akiangalia mtoto. Mbona sahii anitumie pesa?
Okay.
Naongeangi, hakuna kitu yenye anasemanga. Alafu anitumie tu pesa, hizi pesa zote. Kevo mwenyewe kulingana na vile alikuwa anaongea, hapana.
50,000.
Hapa lazima kuna shida tu yenye anataka kuniingisha kwa hiyo shida.
Hey, it's funny. Mimi mwenyewe nimeona Kevin ametuma 50,750 mpaka ametuma 750 za nini sasa surely? We? Yani
Sasa hizi pesa mimi nitazifanyia nini?
Okay, so mimi by the
Na sijui kwenye nitampata ati aseme pesa ni za nini.
me I feel like wacha nipigie Rashid kwanza simu nijue huenda Rashid anajua kuhusu hii story, si ndio? Na huenda hizo pesa hata amekutumia ni za Rashid, si ndio?
Anaweza kuwa si nimekwambia hii lazima ni shida, anataka kusema tu nilikuja wizi Nairobi.
Eh?
Na sasa yeye ananitumia na asemi kitu, ndio aanze kusema wakuje waangalie kwangu.
Imagine, that's funny.
Hii tufuatilie sana sana.
Si ndio? Acha kidogo nimpigie Rashid. By the way, ni vizuri tufuatilie because by the way mimi sio furaha yangu kuona of course amekuwa, unaona Stella amekuwa mwaminifu, maana kuna wanawake wengine angetumia hizo pesa waamue kukimbia ushago. 50,000 waamue kukimbia ushago, waende kusema kuwa mambo ni yele pale, unaelewa?
So, siwezi kimbia ushago juu pesa zenyewe sijui ni za nini, na nikikimbia ushago naenda kwa kina Kevo. Nikienda huko hata anaweza leta mapolisi huko.
We, wacha nipigie Rashid nisikie anasemaje because we mambo, acha nipigie Rashid namba yake ambayo inaitafuta sioni. Kuna ananipigia wakati huu. Mazemo nisamee homa nayo inanilemea kidogo, lakini bado nazidi kupambana. Acha nisikie vile Rashid anasema tuweze kujua. Yaani anakutumia pesa from nowhere.
Imagine.
Tena 50,000, si 5,000. Rashid mbona ashiki simu? Ama yuko busy? So nikuulize, wewe for example ungekuwa na hizo pesa ungetamani kufanya nini? Tuweze na Rashid ashike simu.
Sasa mimi ni kufungua tu biashara. Juu sasa kusema kurudi ushago, hiyo siwezi rudi ushago.
Okay.
Nifungue tu biashara, nitafute tu mahali pa kuishi, nijijenge tu.
Naona kama ako busy sana. Hebu tusikie anasemaje. Ama wewe ukiamua umrudishie. Oh, naona kama ananipigia simu. Ni kama anakata, ni kama amekuwa busy. Oh, Rashid.
Yes.
Inakuwaje brother?
Ah, fit bro.
Najua uko na shughuli mingi sana lakini pole kwa usumbufu kaka.
Kabisa kabisa, lakini ni poa tu.
Sasa inakuwaje bro?
Ah, mi nimesha relax tu hapa ni kidogo kidogo kuwatch kuona hii maneno inaendelea namna gani.
Okay.
Yeah.
Sasa bro, kitu kimenishangaza ni Stella amenitafuta akaniambia ati Kevin amemtumia 50,700.
Yes.
Nimeangalia kabisa Kevin ametuma 50,750 imagine.
Okay, 50,750.
So hizi pesa nafikiri ni zile pesa zako tu. So nilikuwa nauliza hizi pesa sijui tutafanyaje because pia ni vizuri tufuate utaratibu bro.
Ni kwa zile najua eh.
Sitaki tutumie pesa, Stella atumie pesa zako ambazo labda ni zako na daktari hajasema, unaelewa?
So kumaanisha Kevo alikuwa ametumia Stella 50,000.
Amemtumia jana, nimeona message bana 50,750.
Okay.
Unaweza ongea na Stella kidogo bro?
Sasa
Iko hapa Stella, ongea na Stella.
Hello, Rashid.
ni aje?
Poa sana.
Nasikia Kevo amesha kutumia hapo 50,000.
Amenitumia mimi nashangaa hii pesa ametoa wapi na niliacha wewe, yeye tu ni mwizi tu. Sasa nikasema nifuatilie hii pesa ametoa wapi na mbona anitumie mimi?
Automatically hiyo ni pesa yangu tu. So unajua tu walichukua 10, ilikuwa 10 million, sasa ndio hiyo wameanza kuitumia namna hiyo sasa. Lakini in case kama amekutumia haina maneno, utatumia tu hizo pesa kwa shughuli zako.
Aha.
Pia Lamo wasiweze kunirudishia, wacha tu tufanye tu kwa matumizi yako ya kawaida, tumia tu hizo pesa.
Eh. Aki, asanti sana. Wewe ukiwa umenipea mimi naweza tumia, lakini yeye akinitumia lazima nifuatilie ni za nini.
Ya, tumia tu kama ameshakutumia na najua ni zangu, lakini uweza tu kuzitumia, tumia tu hizo pesa.
Asante sana.
Wow, Rashid.
Yes, Lamo.
Mazee nitakupigia baadaye tuongee mazee tuone vile itakuwa.
Sawa sawa, acha tumie tu hizo pesa, ni haina maneno.
Ah, safi bro. Mazee kuwa na wakati mwema.
Okay, sawa.
Wow. So ni vizuri uzitumie vile amesema, lakini sasa najua pia yeye ameamua kutumia, lakini pia I feel it's good tufuatilie kuhusu daktari pia. Hizo pesa ziweke tu, Rashid ashakubali, lakini pia ni vizuri tuweze kufuatilia kutoka kwa daktari, tuweze kujua kama kweli hizo pesa amekutumia kwa njia gani, ili tuweze kujua, si ndio?
Unajua anaweza kuwa amenitumia hizo pesa kuniweka kwa shida, lakini sasa zitageuka tu hivyo vile Rashid yeye amesema hana shida. Hata ikifuatiliwa kabisa ipatikane ni za Rashid kabisa, ni yeye atakuwa kwa shida.
Ni kweli.
Juu mimi siwezi kuwa nimeiba, imekuja kwa simu yangu through yeye. Kwa hivyo yeye sasa ni yeye tutafuatilia sana. Juu kama anaweza iba pesa za wenyewe na anitumie, hawezi kuwa amenitumia kwa nia mzuri. Juu mimi hajai nitumia pesa. Sijai pata message yake ya M-Pesa kwa hii simu. Sasa hii ya wizi ndio ananitumia. Mbona ananitumia?
We? Wa? Anyway, for now let me just call it a quit maze because Stella amezungumza na kwa kweli Stella she's very intelligent na vile anavyofikiria anafikiria vizuri sana kusema kweli. Na by the way, nyuma ya kamera Mtumbadi kabisa, nizungumzia Mtumbadi John Travi Kabuk maze, fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, maze mfollow angalau apande juu zaidi. For now, bye bye till next time.